Kuna siku jua liliambiwa lisiende, likastop kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Na hisi ile saa nayo kama iende mbele, kila nikiangalia nakuta pale pale tu. Sheikh Muharram, japo neno tu, japo neno tu Sheikh Muharram,
Zinatosha.
japo neno tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah, amma ba'd. Naamini mimi kuwekwa hapa kwa sababu maalumu na nastahiki. Ilikuwa lazima mimi baada ya mimi ndo, kwa sababu Sheikh Jongo ni katika wanafunzi wa Sheikh Hamisi Ibn Saidi Ibn Khalfan, na katika jumla ya watu walionisomesha mimi ni Sheikh Hamid Masudi Khatibu wa Jongo. Kwa lugha nyingine mimi ni mjukuu wa Sheikh Hamisi. Nimemjua kidogo muda kidogo, miaka ya 80, katika watu waliomjua Sheikh Hamisi, na nimemjua katika uwanja wa nyumbani kwangu katika hadhara ya marhum Sheikh Uthman ibn Abi Bakari Mtulia. Moja ya masiku Sheikh Muhammad Ali Kwakwara wakitoka ndani mwangu kumsalimia baba yangu akiwa na Sheikh Muhammad Uthmani Mtulia Ndende, Sheikh Hamisi anapaki gari anakuja shughulini. Sheikh Kwakwara ananiuliza, unamjua yule? Tuyache. Wakati hakuna bodaboda za kuja huku na bajaji, tunatembea kwa miguu. Sheikh Hamid Masudi Khatibu Jongo alinambia kesho twende katika madrasa ya Ihya, kuna mahafali ya wahitimu, na ndiyo mwaka waliomaliza Ustadhi Ali Abbasi. Nilikwenda na shekhe na mpaka maneno aliyoyasema na yakumbuka. Alizungumzia rahma, kama unakumbuka. Nilikuwa na shekhe kama bakora yake, mjukuu wa babu yangu. Kwa hiyo nimepewa nafasi hii nijulikane kwamba na mimi ni mwana Ihya, japokuwa sijakaa katika dawati la Ihya kama alivyokuwa babu yangu shekhe wangu Sheikh Hamid mwana Ihya hakukaa katika dawati la Ihya. Niwaombe radhi wakati nataka kumpa shekhe atuhusie. Mtu mmoja alisema fuqdanul abi kasrun la yujbaru. Tumia lugha yoyote unaona hii itaeleweka. Kuondokewa na mzazi, wenyewe wanajua wakina Ustadhi Marudhiyo majazi, Sio baba tu, hata mama. Kuondokewa na mzazi maana yake ni kiraka kisichozibika, jeraha lisilopoteza kovu lake. Niwaombe wanafunzi wenzangu, ndugu zangu, Sheikh Hamisi hata iweje, mzazi wetu, kila mmoja kwa nafasi yake, pengo hili halizibiki, lakini cha kukifanya ni nini? Ni sisi kujitahidi kuonesha onesha Sheikh Hamisi ndiyo nani. Kuna watu leo watatoka Mwanza watakuja Dar es Salaam, watamsikia mzee huyu ndiyo nani, awaone wale watoto waliotoka katika mikono ya Sheikh Hamisi, akiwaona hao iwe ndo kamuona Sheikh Hamisi.
Bahati nzuri kanitangulia Sheikh Walidi. Mimi nimemuona kama nilivyosema miaka ya 80. Sehemu moja aliitwa, aliambiwa, alinongonezwa atoe mawaidha, alinyanyuka akataka kuomba udhuru wa kuondoka. Kwa nini wamwambia atoe mawaidha? Kabisa anataka kuondoka. Sasa na sisi ni kuombeni wanafunzi wenzangu, tulinde heshima ya shekhe wetu, baba yetu, babu yetu. Madudu tunaoyafanya huko, wa idha nahifa alkalbu falaru lilmurabbi, mbwa akikonda aibu kwa mfugaji. Mtoto wa nani? Wa Sheikh Hamisi, anagombana na watu. Tukubali tu, japokuwa kuna maneno yanasema hadithi dhaifu, mimi sipo kwenye mustalah. Almu'minu mir'atul mu'mini, igeuze utakavyoigeuza, sio muda wa mawaidha, kwamba muumini huyu ndiyo kioo cha mwingine. Tukitaka kumuona yule tumtazame huyu, ukitaka kujijua wewe mtazame huyu itakavyokuwa. Wanafunzi wenzangu, na kuombeni tujitahidi kujishusha kama alivyojishusha shekhe. Dunia akaitawala, wala haikumtawala dunia.